Wakati huo Mwenge wa Uhuru ambao ulikamilisha mbio zake jana mkoani Lindi kabla ya kukabidhiwa mkoani Dar es Salaam ulishuhudia jumla ya wananchi 1522 waliojitokeza kwa hiari kupima maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kati ya waliojitokeza 20 ambao ni asilimia 1.3 walikutwa na ugonjwa huo katika mikesha ya wilaya zote za mkoa huo. Tupate taarifa kamili.
Akisoma taarifa makabidhiano, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi alibainisha kuwa mwenge huo wa uhuru uliokimbizwa kilomita 1202 na kutembelea, kukagua na kuweka mawe ya msingi ya miradi ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 11.24. Pia uhamasishaji wa upimaji afya ulitekelezwa kwa magonjwa ya malaria, shinikizo la damu na UKIMWI.
Waliopima malaria walikuwa 1060 na waliogundulika kuwa na vimelea vya ugonjwa huo ni 239 sawa na asilimia 23. Nitoe pongezi kwa wote waliojitokeza kupima, kujua afya zao na kwamba ni wajibu wa kila mmoja wetu kuwa mwangalifu na kulinda usalama wa afya ya kwake mwenyewe lakini na afya pia za wengine.
Aidha, katika uwanja wa mkesha wa mwenge huo wilayani Kilwa, watu 7 walijeruhiwa baada ya mti mmoja kukatika tawi lililolemewa na vijana na watoto waliopanda ili kujionea burudani mbalimbali na kuangukia wananchi walio chini ya mti huo kama inavyoonekana.
Eneo la tukio, wananchi wengine mko salama pale mkokaa, tunaomba
Watano na mtoto mmoja, kwa hiyo sita ambao tumewapeleka hospitali, wanaenda kuangaliwa, ingawa tu waonekana wengine hawajaumia sana.
Mwenge wa Uhuru ukiwa katika mkoa wa Lindi ulikimbizwa katika wilaya ya Lindi, Ruangwa Nachingwea, Liwale na Kilwa, ambapo miradi mbalimbali ikiwemo ya viwanda, elimu na maji ilipitiwa na mbio hizo.